Hey, jamani,
Unaleteaje maji ya moto sasa? Unataka kuniua? Unataka utumbo ujinyonge lote?
hujaniambia.
Mama Chambuso. Mama Chambuso.
Abe mume wangu.
Njoo.
Jamani, nilikuwa jikoni. Niambie.
Alafu inakuwaje nakuita zaidi ya mara tano tuko humu humu Tanzania kuna kiwanda wakati ni nyumba tu. Nyumba yenyewe ya vyumba vitatu. Nimeitwa Mama Chambuso mpaka mishipa ya shingo inanitoka.
Si nilikuwa jikoni na kuandalia chakula mume wangu.
Ah, jikoni kwa nini unakaa mbali? Mimi nimerudi kutoka kazini. Lete simu yako nenda kufanyaje? Mimi si ndo nimekununulia? Na mimi si ndo mumeo. Kwa hata kukagua sitaki kukagua.
Jamani, simu yenyewe sio imezima chaji.
Baada ya mimi kuitaka ndo imezima chaji. Hii ndo wanaume wanafanya ndoa mpaka zinaparaganyika. Wanakaa na simu za wake zao hawakagui. Siku ukikagua ndo unakuta kuna mauzauza huko.
Jamani.
Haya.
Mauzauza gani sasa au mambo ya mavikoba yamejaa kibao, michezo.
Ah, naangalia huyu hapa Sele Mponda alikupigia saa 5 nani?
Si udugu wangu huyo, ndugu yangu huyo jamani.
Eh?
Udugu wangu mimi huyo.
Eh. Sawa.
Wewe umjui mtoto wa mzee Mponda huyo?
Lazaro
Kaka yangu.
na hizi message.
Basi si nani hiyo ya juisi ya nani ya chuga huyo nomdai mimi. Aliochukua nyama kilo 2 huyo.
Kwa nini ni wanaume tu? Yani nashuka wanaume, wanaume kama Tabora Boys bwana. Mbona hamna hata mwanamke? Sioni Eliza, sioni Janet, hata Nancy, sioni yani ni wanaume, wanaume, wanaume. Wanaume ndio wananunua nyama, wanaume wanapenda nyama eh? Wanawake wanapenda mboga za majani, si ndio? Shika simu.
Makubwa haya jamani.
Alafu hebu njoo kwanza. Njoo. Njoo hapa taratibu ni hii.
Taratibu basi.
Umeweka picha yako. Umeweka picha yako. Sio? Baba mwenye nyumba nani?
Si wewe jamani.
Baba mwenye nyumba ni wewe. Picha ziko za mwanamke. Ili mimi rafiki zangu wakija siku kama kuna birthday ya watoto wajue mimi Mario, wajue hapa kwako, si ndio? Wewe ni mwanamke wangu, wewe ni mke. Hizi picha kwani bora hata ungeweka picha ya rais na picha ya waziri mkuu. Unaweka picha zako hapa. Toa.
Nitatoa.
Toa sasa hivi.
Nitatoa baba Chambuso.
Toa, nataka ziweke niweke zangu. Mimi ndo baba, mimi ndo kichwa cha familia. Wewe ni kiwiliwili tu. Mimi ndiko mtu akija hapa pap, anaona madevu, anaona madevu, anajua mtani kuna mwanaume, analipa kodi, analipa school fees, analipa school bus, anamtunza mkewe. Mimi ndo shababi umndani. Mbona unataka kujita kutamba tamba wewe?
Sawa baba, tunatoa basi.
Tunaona kesho sitaki kuona picha yako, sitaki kuona.
Basi sawa.
Alafu wewe sikiliza, wewe ni mwanamke uliolewa, ndio ufuate misingi ya mumeo.
Jamani. Nilikuwa napika huko, umeniita ndugu yangu.
Unapika wewe, nikuonyeshe sehemu watu wanazopika. Unapika huko mjini huko, unapika unachafua vyombo. Kupika unajua wewe?
Niambie ulichonitia.
Wewe una mashine ukatakata nyanya. Nyanya unakata na kisu unasema unapika.
Sina. Sina baba Chambuso, ndio ufanye kuninunulia.
Mimi nanunua vitu vya msingi, nanunua kiwanja, siwezi kununua mashine. Nasema maji ya kunywa. Yaani bora hata kukaa baa. Ndio maana wanaume wengi tunakaa baa hata masaa 10. Ukirudi tu nyumbani matatizo yapo yale yale. Yaani ushafanya kila kitu, eti umerudi ndio gesi imeisha. Kwa hiyo gesi mimi imeniona baada ya kufika.
Haya mume wangu, maana unaongea sana basi kata kiu.
Yaani unafika nyumbani kiberiti hamna, unafika hamna pilipili. Mimi nimetoka kulipa mavitu makubwa huko.
Basi jamani, kunywa maji.
Ah, umezidi bwana na wewe.
Hey, jamani, nini?
Unaleteaje maji ya moto sasa unataka kuniua? Unataka utumbo ujinyonge lote?
Hujaniambia.
Nenda India sio?
Baba Chambuso, si hujaniambia jamani.
Maji wewe mwenyewe tumia akili, common sense. Wewe si mwanamke. Mumeo katoka kazini, nimetoka kwenye mihangaiko. Mimi sijaajiriwa, mimi nahangaika, tunaingia hapa natokea hapa naingia. Mimi logistic.
Hujaniambia jamani, kuniambia.
Sijakwambia nini, jiongeze.
Haya basi, nisamee mume wangu, nisamee.
Jiongeze. Mbona kwenye mapenzi mna staili tofauti tofauti, unajiongeza hapa unashindwa kujiongeza.
Nisamee, ngoja nikuletee mengine. Ngoja nikuletee baridi.
Wewe mtu kataka maji, unaleta maji ya moto, unataka kuniua, utumbo jinyongolote. Lete maji sasa.
Basi, basi ya baridi haya hapa baba Chambuso. Basi baba, basi. Nisamee mume wangu.
Na wewe ukimaliza umwaka.
Nisamee.
Ukimaliza umwaka. Yaani kuna makosa mengine siwezi kukusamehe.
Basi, basi.
Adolescent kabisa. Yaani mimi narudi nataka furaha, nakuja nakuta vitu viko ovyo ovyo, mwanamke kaeka kama picha yake kama yeye ndio mwenye nyumba. Vipi? Au umepika nini?
Niko napika wali maharage.
Au unarudisha boarding sio? Watoto wanakula wali maharage na mimi ni wali maharage sio? Hamna steak.
Hamna baba Chambuso, hamna.
Hamna kuku. Ndio ufanye maarifa sasa. We vipi?
Sawa.
Maharage tuko Pugu sekondari hapa. Na gauni lako kama unasoma duse pale.
Sawa, nashukuru.
Sikia, fanya juu chini, nataka nyama.
Baba Chambuso.
Samaki ndizi Bukoba.
Sawa, ngoja niagize na Ice Butcher.
Maharage, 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 maharage.
Hoteli ya mbali, kosa nundu pitia kidali. Kwa hiyo glass anatoa nani hapa? Au mpaka nikwambie ndio maji nimetosheka?
Baba Chambuso. Mume wangu una tabu wewe.
Wewe ndio unaona tabu eh? La unazopata zingine mbona usemi? Wewe si unakaga unasemaga I'm coming na ile tabu ra.
Haya, mimi niko jikoni.
Jiko utakuwa nalo wewe bwana, una chumba cha joto tu.
Sasa.
Yaani najuta hata kupita shule. Yaani kuna muda mwingine mpaka unajutia mikojo yako uliyoitoa. Ah. Mama Chambuso vipi?
Poa, umechelewa.
Nimechelewa, wewe acha tu. Kwa sababu kwenye maisha si unajua tunazaa wote lakini mwanaume ndo anabaki na majukumu. Yaani nimepita hapa nilichokikuta shule. Chambuso nadaiwa school bus, vitabu na hela ya class party.
Sasa
Yaani najuta hata kupita shule. Yaani kuna muda mwingine mpaka unajutia mikojo yako uliyoitoa. Yaani mimi watoto ndo wananifanya nisiwe hata na raha, nisiwe na furaha, nisifurahie ndoa yangu. Marafiki wakiniita kwenye outing siendi kwa sababu nafikiria tu watoto. Na wewe nikwambia tuzae kwa mpango, wewe kila mwaka bandika bandua bandika bandua, utazani tunashindana na odi ya wazazi.
kwani Baba Chambuso hapa tumeitana kuja kuanza kulalamikiana jamani.
Ah. Haya, mwite mhudumu basi. Maanake mimi nitaka kutoka kule tupite twende nyumbani.
Waiter.
Wewe umesema tupite baa, nimekusikiliza. Na huko nishakutana na mabalaa ya maada huko.
Sawa.
Yaani kichwa kishaniuma.
Madam, karibu.
Baba Chambuso. Asante, habari.
Habari?
Salama, karibuni.
Asante. Kuna kinywaji gani?
Zimebaki wine, lady wine zipo za 120,000 na za 150,000.
Maji ya kunywa hamna? Maji hamna. Mimi najua bei za waini mimi nazijua.
Maji gani tena jamani?
Yaani kama kuna maji wewe lete tu tunywe maji huu mchana huu. Mwili wa binadamu unahitaji maji mwilini, sio hauhitaji waini.
Jamani. Dada jikoni je? Hebu nijaribu kunitia mtu wa jikoni naye.
Wa jikoni ni mimi, naweza kusikiliza.
Ah, unafanya kazi zote kama Mungu wa Kihindi una mikono mia.
Nafanya kazi zote.
Kuna chakula gani jikoni?
Kuna mbuzi, kuna chicken wings, kuna ribs, kuna chips kavu na ugali, kuku wa kienyeji, swala na nyama ya kanga.
Mimi nataka chicken wings.
Chicken wings ndio vya bei bei hivyo.
Sasa jamani.
Wings manake si wings of Kilimanjaro, mambo hivi ya kuruka hayo.
Ndiyo Baba Chambuso.
Manake lips na bei, kwani hamna supu ya utumbo dada?
Supu ya utumbo saizi Baba Chambuso
Supu ya utumbo hatuna.
Sikiliza dada. Ah.
kweli jamani. Nimeagiza kinywaji jamani. Kama hivyo nimeagiza waini.
Waini shilingi ngapi?
150,000.
Sasa amesema 150,000.
Na hiyo nini chicken wings?
Chakula nacho amesema 50,000.
50,000.
Nenda dada nakuita.
Haende vipi basi dada, hebu
Nenda kwanza wewe, nenda nakuita, mimi si ndo mwanaume. Wewe sikiliza, wewe mwanamke, hebu wewe mwanamke sikiliza.
jamani Baba Chambuso jamani.
Sikiliza tena nisikize vizuri. Wewe nimekuoa uje kunirudisha nyuma, nimekuoa tu tuna maisha. Hebu fikiria waini 95,000, chakula 50,000, 145,000. Kijinga jinga tunapoteza hela kijinga jinga hivi. Hivyo nadhani mimi namkatia kati ya Mungu kachumbari, maisha magumu, maisha magumu. Wewe umekuja kwenye nyumba yangu, sio kuja, wewe umekuja kuharmonize situation, kuja kutuliza, sio kuja kunitia hasara.
Baba Chambuso, si au kitu kidogo jamani.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe siwezi kulipa waini 95,000, chakula hivyo. Hebu fikiria. Tungeenda nyama nusu shilingi ngapi?
7,000.
Nyama nusu shilingi 7,000, sio? Na wewe una mabucha wewe. Nyama nusu shilingi 7,000.
Ndio.
Hoho shilingi ngapi?
200.
Ah, hoho 200, 7,200. Nyanya shilingi ngapi?
500.
500. Unaweka hapo. Kitunguu, gesi sipo, mkaa upo, kuni zipo, kuna vipande vya mbao vipo, tunaweka pale, tunaweka kuni.
200. Imeisha.
Kisufuria kibabaya kipo cha kuchemshia hizo nyama. Ah, kuna tatizo gani? Viazi mbatata shilingi ngapi? Nani ndoo ndogo?
20,000.
20,000 jumlisha na ile hata 30,000 haijafika. Ah, ndizi tumenunua hata ndizi labda ndizi mzuzu, ndizi mshale, ndizi Bukoba. Hatujala hapo. Tumetumia shilingi ngapi?
Sasa si muda, lakini mpaka tufike nyumbani na hii foleni mume wangu.
Lakini hapa nisikilize, maisha ni kubana matumizi. Mimi mumeo usinichune, mimi sio ubuzi.
Sijaja kukuchuna Baba Chambuso.
Sasa aya, ngoja 95,000 waini analipa nani?
Si unalipa wewe mume wangu jamani.
Unalipa wewe mume wangu.
Mbona mkiwa baa wenyewe?
Ndio maana wanaume wanawahi kufa. Mke wa Lukuvi yupo, mke wa Rais wa Zanzibar Karume yupo, wake wa Mwinyi wapo, mke wa Magufuli yupo, Mama Maria yupo, mke wa Kenyatta yupo.
Ndio.
Wewe unataka mimi nitangulie mapema? Yaani nyinyi muishi kwa raha, afu mimi nife na msongo wa mawazo. Bado sijafikiria ada ya watoto, bado sijafikiria gesi, sijafikiria kodi maana hatujajenga, bado kwenye fremu yako, bado mafuta ya gari. Mimi sina kuwa chizi, nataka niongee mwenyewe njiani mimi.
Kwa hiyo hapa hatuli.
Wewe kama unakula kula, si unalipa? Hapa hatuni. Nyumbani tumenunua vyombo vya nini?
Nyumbani tumenunua vyombo vya nini? Na mimi nakwambia tena.
Si out mara moja moja mme wangu.
Nakwambia tena Mama Chambuso, mimi itakiwa ni muoe mdogo wako, sio wewe. Mimi niliambiwa kabisa sio wewe, nimeambiwa kabisa ukishapita amna, ukishapita Hedaru, Saweni, Nkwini, Makanya, Same, kote kule sio kwa kuoa.
Basi baba, basi, basi tuondoke basi. Basi tuondoke. Basi mme wangu tuondoke basi. Umeshaamua tuondoke basi.
Umeona kwanza sio tuondoke, tumepiga mahesabu, umeona gharama? Umeona gharama hizi?
Mbona bei ya kawaida mme wangu hiyo?
Unayo? Bei ya kawaida, tutoe wigi tulipe. Bei ya kawaida nani analipa? Sinalipa mimi. Ah, sina hela ningelipa na ndevu. Acha maneno yako. Hapa nimekupigia mahesabu. Tungefanya vitu vyote nyumbani, mwanamke umeumbwa upike, na unajifanya unajua kupika wewe. Eti mimi jiko nalijua, jiko nalijua.
Sasa muda.
Wewe gesi. Sikia, muda umefanya nini?
Muda. Sasa mpaka tutoke hapa mpaka tufike nyumbani na hiyo foleni.
Ah, mimi muda ninao. Twende.
Haya mme wangu. Dada kwa heri eh? Haya basi.
Na bado kwenye ukumbi nililipa mimi send off yenu. Reception nimelipa mimi.
Basi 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 basi.
Mahali. Ah. Yaani mambo ndio maana unakuta yani mimi nafanya gharama kubwa mpaka unaona sasa?
Basi baba Chambuso, basi basi basi.
Mpaka mti siuoni.
Basi basi.